Fawaidul ilmiya, faida za kiilmu ambazo tunazivuna kutokana haya maneno mazuri ambayo ameandika Sheikh rahimahu, wameandika hawa maulama katika hii risala au mlango huu. Alfaidatu alula, faida ya kwanza ambayo tunaivuna kutokana na maelezo yote, na nataka niyafupishe hayo maelezo yote ambayo tumeyasoma ili iwe ni sahali kwako kuyaelewa. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, as-siyamu ibadatun, funga ni ibada. As-siyamu ibadatun, funga ni ibada. Unatakiwa kulijua hilo kuwa kufunga ni ibada. As-siyamu ibada, funga ni ibada. Lianna Allah tabaraka wa taala amara bihi, hiyo ndio illa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kaamrisha hiyo ibada au kaamrisha hiyo funga. As-siyamu ibada lianna Allah amara bihi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kaamrisha hiyo funga. Hiyo ni nukta ya kwanza tunatakiwa tuishike. As-siyamu ibadatun, funga ni ibada. Kwa nini? Lianna Allah amara bihi, kwa sababu Allah kaamrisha ndani ya kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa kufunga wale waliopita kabla nyinyi, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa cha Mungu. Kwa hiyo Allah akiamrisha kitu fulani kwenye Qur'an, hiyo ni dalili kuwa kitu hicho ni ibada. Hiyo ni masala ya kwanza, na Sheikh hapo ameyagusa haya masala, au maulama hawa wametaja hayo masala, wametaja hayo masala. Almas'alatu athaniya, na ndio maana baadhi ya maulama wanapoeleza maana ya funga wanasema as-siyamu huwa ibadatu Allah ta'ala, funga ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bil imsaki, kwa kujizuilia, anil mufattirat, kutokana yale yenye kufuturisha, mpaka mwisho wa taarifa ya funga, kuonyesha kwamba as-siyamu ibadatun, funga ni ibada. Kwa nini? Lianna Allah amara bihi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala kaiamrisha kwenye Qur'an. Wa idha amara Allah bi shay dalla dhalika ala annahu ibadatun, na Allah akiamrisha kitu fulani kwenye Qur'an au kupitia ulimi wa mtume wake alayhi salatu wassalam, hilo lajulisha kuwa hicho kitu ni ibada. Almas'alatu athaniya, mas'ala ya pili. Almas'alatu athaniya, mas'ala ya pili, la ibadata, la ibadata au sema la siyama, sema kabisa la siyama bila niyatin. Hiyo ni faida muhimma. La siyama bila niyatin, hakuna funga bila ya nia. La siyama bila niyatin, hakuna funga bila ya nia. Tudhibiti mafaid hizi, fawaid hutazikuta katika kitabu kingine chochote kile kwa haraka haraka. La siyama bila niyatin, hakuna funga bila ya nia. Ili funga yako ikunufaishe, upate thawabu, upate malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, Allah kuhesabu kwamba wewe umefunga, basi moyo wako unatakiwa usubiane na nia ya funga. Ndio tunasema la siyama illa bini au bila niyatin, hakuna kufunga, hakuna funga bila ya kuwepo nia. Liqaulihi tabarak, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, wa kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yanasihi na yanakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya nia. Ndio maana tukasema hayo maneno kwamba la siyama bila niyya, hakuna funga bila nia. Ili iitwe funga lazima isubiane na niyatun.
Waniyatu niyatan, hapo naandika dhibiti hiyo faida. Aqsamu niyya, aqsamu niyati siyam, aqsamu niyati siyam, kwa sababu tunazungumzia funga, basi tutabezi katika funga. Aqsamu niyati siyam, vigawanyo vya nia ya funga. Aqsamu niyati asiyam, vigawanyo vya nia ya funga. Aqsamu niyati siyam, vigawanyo vya nia ya funga. Aqsamu niyati siyam, vigawanyo vya nia ya funga. Aqsamu niyati siyam, vigawanyo vya nia ya funga. Niyatu siyam ala qismain, nia ya funga imegawanyika katika vigao viwili. Niyatu siyami ala qismain, nia ya funga imegawanyika katika vigao viwili. Awalan, kigawanyo cha kwanza, niyatu siyam, nia ya funga yenyewe. Awalan, kigawanyo cha kwanza, niyatu siyam, ni nia ya funga yenyewe. Awalan, niyatu siyam, nia ya funga yenyewe. Wa hiya an-niyatu allati, nayo ni ile nia ambayo, wa hiya allati tumayizu, nayo ni ile nia ambayo inapambanua. Wa hiya allati tumayizu, nayo ni ile nia ambayo inapambanua. Nazungumzia nini hapo? Niyatu siyam, nia ya kwanza hiyo. Wa hiya allati, nayo ni ile nia ambayo, wa hiya allati tumayiz, nayo ni ile nia ambayo inapambanua baina siyami alwajibi wan-nafli, baina ya funga ya wajib na funga ya sunna. Andikeni hivi, wa hiya allati, nayo ni ile ambayo tumayizu, inapambanua hiyo nia, baina siyami alwajibi wan-nafli, baina ya funga ya wajib na funga ya sunna. Hiyo inaitwa niyatu siyam, ndio nia ya kwanza hiyo. Hii inaitwa niyatu as-siyam, nia ya funga. Na hii inakuja dharuratan, hii inakuja kwa ulazima, taki usitaki, lazima ije. Muda wa kufunga ukifika, basi nia hii inakuja automatic, inakuja automatic. Mtu utakuta anaandaa daku, anaandaa iftari, anaandaa nini. Hayo matendo yote hayo ni ishara ya kwamba amenuia kufunga. Nia gani? Nia tusia, nia ya kufunga funga Ramadhani inakuja automatic, haitaki kuitamka, haina haja ya kuitamka. Sio mpaka useme na waitu an asuma ghadan lillahi ta'ala, si nini si nini, hakuna haja hiyo, kwa sababu hii nia inakuja dharuratan, tati dharuratan, inakuja kwa dharura. Na ndio maana as-salaf wanasema law kallafana Allah, lau kama Allah angalitukalifisha sisi an na'mala bila niyya, kwamba sisi tufanye matendo bila ya nia, lakana amran La yutaq. Ingalikuwa hiyo ni amri ambayo haiwezekani, ni amri ambayo haiwezekani kwa viumbe kuitekeleza. Wewe kufanya labda uwe kichaa, labda uwe mnyama ndio ambaye anafanya amal, anafanya kitendo bila ya nia. Ama wewe haiwezekani ukafanya amal bila ya nia, ni muhal, labda akili ziwe zimeruka kidogo. Kwa hakuna haja ya kutamka. Tayib, nia ya kwanza ni hiyo, na nia ya pili ni niyatu siyam, wa hiya allati, nayo ni ile nia ambayo tumayizu baina siyami alwajibi wan-nafli, ni ile nia ambayo inapambanua baina ya funga ya wajib na funga ya sunna. Wa hiya allati, nayo ni ile funga ambayo au ni ile nia ambayo tumayizu, inapambanua baina siyami alwajibi, baina ya funga ya wajib, wa siyami nafli, na funga ya sunna. Hii inaitwa niyatu siyam, kwamba wewe unafunga funga gani, ni ya wajib au ni ya sunna. Hii inakuja automatic. Kama unaenda kuswali, unaenda kuswali swala ya faradh au swala ya sunna. Tayib.
Kuna mtu hajazima kamera.
Naam, lazima kamera. Huyo aliwasha kamera insha Allah. Tayib. Tayib. Nia ya pili niyatu almusami lahu. Niyatul musami lahu. Niyatul musami lahu. Niyatu almusami lahu. Nia ya mfungiwa, nia ya yule anayefungiwa. Niyatul musami lahu, nia ya yule anayefungiwa. Niyatul musami lahu, nia ya yule anayefungiwa. Niyatul musami lahu, nia ya yule anayefungiwa. Wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa wa hiya fi'lu al-ibada, na hiyo nia ni kitendo cha mtu kufanya ibada. Wa hiya as-siyamu, wa hiya as-siyamu, wa hiya as-siyamu taqarruban ila Allah ta'ala. Hiyo ndio niyatul musami lahu, nia ya mfungiwa. Wa hiya as-siyamu, nayo ni ile nia ya mtu kufunga, taqarruban ila Allah ta'ala, hali ya kutaka kujikurubisha kwa Allah hali ya kuwa ametukuka. Inaitwa niyatul musami lahu. Wa hiya niyatu wa hiya as-siyamu, nayo ni nia ile ya mtu kufunga, taqarruban ila Allah ta'ala, hali ya kujikurubisha kwa Allah hali ya kuwa ametukuka. Hii inaitwa niyatul musami lahu, nia ya mfungiwa. Tunasema nia gani? Wa hiya siyam, nayo ni ile nia ya kufunga, taqarruban ila Allah ta'ala, kwa lengo la kutaka kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndio ikhlas, hiyo ndio ikhlas, kwamba mtu anafunga ili ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hafungi riaan, hafungi ili watu wamuone, hafungi ili watu wamsifu, hafungi ili watu wampe zawadi au wampe chochote katika ghudhudhu dunia, bali yasumu lillah, anafunga kwa ajili ya Allah. Nia yake ni hiyo. Hiyo ni nia ya pili. Kwa hizo nia mbili anatakiwa awe nazo Muislamu indama yuridu siyama, pindi anapotaka kufunga. Wadah?
Naam.
Na haya masala Sheikh ameyagusa. Naam. Ya pili nimesema niyatul Niyatul musami lahu, nia ya mfungiwa. Wa hiya niyatu siyami taqarruban ila Allah ta'ala, nayo ni ile nia ya kufunga kwa lengo la kutaka kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo inaitwa niyatul musami lahu, nia ya mfungiwa. Wa hiya niyatu au wa hiya niyatu siyami, nayo hiyo ni nia ya kufunga taqarruban ila Allah ta'ala, hali ya kujikurubisha kwa Allah hali ya kuwa ametukuka. Hali ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam au liqaulihi tabaraka wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din. Adila zote za ikhlas zinaingia hapo. Hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Allah hali ya kumtakasia dini. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyya, hakika matendo yanasihi na yanapokewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya nia. Nia maana yake ikhlas, umefanya kumfanyia nani hiyo funga, umemfungia nani? Wazi wazi ya jamaa.